Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwinua Bwana wa mabwana, yeye ambaye ametupatia uzima. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Anayetupenda leo apewe sifa Baba. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba tena. Muumbaji wa vitu vyote Baba uinuliwe. Yesu wangu Bwana uinuliwe Baba. Ayawe. Yale unayotenda Baba yashangaza dunia, ndiyo maana tunaimba wewe uinuliwe Bwana. Kila mmoja anakiri kwamba wewe wastahili Baba. Yesu, Yesu uinuliwe Baba. Oh, twainua mikono yetu tukipiga makofi Baba. Yesu, Yesu uinuliwe, imba Bwana. Ah. Ongeza makofi ya shukurani kwa Mungu. Heshima na utukufu Bwana pokea Yawe. Bwana wa mabwana uinuliwe Baba. Heshima na utukufu Bwana pokea Yawe. Bwana wa mabwana uinuliwe Yawe. Anani wa kuabudiwa ni wewe Jehova. Bwana wa mabwana uinuliwe Baba. Kila siku tunakukiri wewe ni Bwana. Bwana wa mabwana uinuliwe Baba. Oh, umetenda mambo makuu maisha yetu Baba. Bwana wa mabwana uinuliwe Baba. Amani umetupa, uzima umetupa. Bwana wa mabwana uinuliwe Baba. Hata watu wakatae tena.
Nitakuinua Bwana, Bwana Yesu. Oh Yahweh. Piga makofi mazuri kwa Mungu wa mwanzilishi. Waliobarikiwa na Mungu, weka makofi popote ulipo. Ongeza makofi ya shukurani. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Baba. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Oh, kwa baraka zake Baba, tunamwinua Yesu. Uzima ametupa Baba, tunamwinua Yesu. Ulinzi wake watosha, tunamwinua Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Mungu wa mwanzilishi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, tunamwabudu Bwana, Bwana wa milele. Tunamwabudu Bwana, Bwana wa milele. Tunamwabudu Bwana mwenye baraka zote. Waimbaji tumwabudu Bwana kwa moyo wa kuchangamka. Washirika tumwabudu Bwana kwa vigelegele jamani. Baba, waimbaji tumwabudu Bwana kwa moyo wa kuchangamka. Baba, wachezaji vyombo tumwabudu Bwana kwa moyo wa kuchangamka. Haleluya. Sote tumwinue Bwana, Bwana wa milele. Weka vigelegele kwa Yesu. Piga makofi, piga. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ongeza vigelegele tena kwa ajili ya Mungu. Tunamwabudu Bwana, Bwana wa milele. Tunamwabudu Bwana, Bwana wa majeshi yawe. Tunamwabudu Bwana kwa uzima wake. Tunamwabudu Bwana kwa baraka za mvua jamani. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Ambia jirani yako mwabudu Bwana tena mwinue Yesu. Kwa makofi na vigelegele tumwinue Yawe. Kwa Na vigelegele, tumwinue Yawe, Yawe, Yawe. Kwa kucheza na kuchangamuka, tumwinue Yesu. Huyu Mungu wetu anapendezwa na sifa, tumwinue yeye. Aha, tunamwabudu Bwana, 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 Bwana. Aha, tunamwabudu Bwana, Bwana wa milele. Jamani, ruka ruka kwa Yesu, ruka ruka ruka. Popote uliporuka na Yesu. Cheza, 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 cheza. Weka makofi, vigelegele kwa Yesu. Kama unaweza kuruka ruka, shangwe na vigelegele. Moyo wa kuchangamuka jameni ni nini? Waimbaji jamani, moyo wa kuchangamuka ni nini? Basi kama ni dawa nzuri, weka vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi tena kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, Bwana, Bwana. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, Bwana wa milele. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mwambie Yesu apokee sifa jioni ya leo. Ambia Mungu wa mwanzilishi, pokea sifa zetu. Tunavyoinua mikono juu, pokea sifa zetu Bwana. Inua mikono yako juu. Ongeza na makofi, vigelegele.
Ndio mtu mmoja katika Biblia amejenga sinagogi, hata watu wanasema amestahili,
One in the Bible, he had constructed a synagogue and people said he deserved.
lakini yeye anasema mimi sistahili.
But he said, I don't deserve.
Watu wanasema amestahili huyu, umtendee jambo hili,
People say he deserves. You do him this matter
maana analipenda taifa letu.
because he loves our nation.
Ametujengea sinagogi,
He has constructed us a synagogue.
tulikuwa tunanyeshewa na mvua, leo tumepata kanisa, na ni yeye alijenga kutoka A mpaka Z.
We were rained on, but today we have a church, and he constructed to completion.
Amestahili umtendee neno hili.
He deserves you do him this matter.
Mwenyewe hata hajioni kitu,
You know, himself, he didn't feel that he deserves.
hata akaogopa kwenda kumwita Yesu yeye mwenyewe.
In fact, he feared himself calling upon Jesus.
Akafanya kutuma watu, kamuiteni Bwana Yesu aje aniponyee mtumwa wangu huyu nimpendaye.
He had to send people to call Jesus to come and heal my beloved servant.
Mtumwa nimpendaye leo ni mgonjwa,
The servant I love is unwell today,
na yeye ndiye mtumishi wangu mpendwa,
and he is my beloved servant.
leo anakufa, nitieni Bwana Yesu.
Today he is passing on. Call me Jesus.
Akakataa Bwana Yesu asiingie nyumbani kwake,
Then he refused Jesus to come under his roof.
mtu asiyejiona kitu.
One who doesn't feel he's anybody.
Kamwambia hapo alipofika aseme neno tu,
He told him wherever he is, let him just speak but a word.
mimi naamini mtumwa wangu atapona.
I believe my servant shall be healed.
Sistahili Bwana Yesu aje chini ya dari yangu.
I don't deserve Jesus to come under my roof. Really? Yeah.
Na mamlaka kweli, askari ninao, watumishi ninao, mwambia huyu enda anaenda, na huyu njoo anakuja, lakini huyo Bwana Yesu hastahili kuja kwa nyumba yangu.
I have the authority with me. I have the soldiers, and I have servants with me. Telling one to go, he does go. And one come, he comes. But Jesus, he doesn't deserve to come under my roof.
Hapo alipofika aseme neno tu.
Where he is, let him just speak but a word.
Bwana Yesu akashangaa, akasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli, ya mtu astahili, lakini amekataa kuitwa anastahili.
Jesus was surprised. He said, I've never seen such great faith in Israel. One deserving but rejecting all that glory.
Mtumwa wake akapona,
Then his servant was healed.
akawa mzima.
He was well.
Hii dunia hii kila mmoja anataka ajione anastahili.
But in this world, everybody is seeking for glory.